What's up beautiful people? Mimi naitwa DZ Don aka Mr Newspaper. Karibu sana Metro Media TZ. Eh bwana we. Yao yao. Bombo Clat huyu anaitwa Konde Boy au sio bwana, Chinga all the way from Twala, mtu mwenye maskendo yake mjini. Eh bwana, hakuna yani bongo hii nawaambieni washikaji zangu. Kuna msanii ambaye anaweza kwenda na upepo kama Harmonize. Yaani Harmonize kila penye tundu kwake ni fursa. Yaani litokee jambo lolote, yeye analitumia kama opportunity ya kufanya awepo, aendelee kuwepo, aendelee kusikika, yani wewe ujue kwamba yupo. Unajua Harmonize ni moja kati ya wasanii wa kwanza hapo nyuma nyuma alimwambia Diamond Platnumz kwamba Diamond alisukaga rasta fulani hivi, akaambia anataka kujifananisha na Asake. Kipindi hicho Asake bwana ana rasta. Sasa hivi Asake kanyoa pala bwana Harmonize naye kanyoa pala bwana. Sasa na watu wanawaambia bwana, ndugu yangu wewe vipi? Vipi tena kama Asake? Hawamuiti Asake, wanamuita Asakwe. Kuna Asake, Harmonize anaitwa Hasakwe. Bwana Harmonize baada ya kutokea ile sakata la Majizo kuwaombea msamaha wasanii na kumention baadhi ya wasanii ambao wametoa fursa kwa wasanii wenzao akiwemo Diamond Platnumz ambaye ametoa fursa kwa Harmonize. Harmonize alikuja kwenye Insta story yake, si live Insta, na kusema Jizo, usinimention mimi kwamba nimetolewa na Diamond Platnumz. Mimi sijawahi kutolewa na Diamond Platnumz. Watu unasemaje? Mimi sijawahi kutolewa na Diamond Platnumz. Kaongea shit. Sasa kibaya zaidi, muda ambao naongea Harmonize na kusema hayo maneno, ndugu yangu, kama hujasoma ibidi ushike kamusi. Kile Kiingereza cha Harmonize ukichanganya na yale meno aliyomeza yale aliyoweka mdomoni, ndugu yangu, ndo uelewi chochote. Nimejaribu kutafuta wakalimani nitafsirieni na waekea, wasema baba, mimi nimesoma university na PhD, nina bachelor degree, ila kwa Kiingereza hichi babangu siwezi. Mtafuteni mwenyewe awatafsirie aliyekizungumza. Ile tu moja hapo ndio ilikuwa content. Can you imagine Harmonize alivyokuwa bingwa kutengeneza content? Ile tu akajua mimi nikiongea hivi itakuwa tu content tayari, nitaenda tu town, nitazungumzika. Na kweli bwana, topic sasa hivi ni Harmonize. Sasa hivi hadi watu wanaanza kumuigilizia vile alivyokuwa anaongea. Utaona hiyo video yake Harmonize anaongea Kiingereza. Soon hapo hapo tunasikia Harmonize ana show tarehe 21 Zanzibar, tarehe 31 ana show Mwanza, tarehe 7 kama sikosei ana show katika tuzo za Afrima. Pia ameweka tarehe ambayo atafanya show siku ya birthday yake ambayo ni Burundi, Rwanda, Congo, Sudan, sehemu kadhaa nyingi nyingi tu amemention hapo kwa ajili ya show zake. So hii yote inatumika kwa ajili ya kufuta zile attention za wasanii na mashabiki. Hii yote inatengenezwa ili watu wasahau yale maisha yaliyopita na turudi kwenye system yetu ile ile kama ilivyokuwa awali, au sio bwana? Na Harmonize anayafanya haya yote kwa sababu sasa hivi mziki kwa kipindi hiki, mziki wanaofanya kidogo umekuwa hauna attention kubwa kwa wafuatiliaji wa mziki huo, ni kama wameusaliti, ni kama hawana time nao. Kwa hiyo Konde Boy aka Asakwe, bwana kamwe aje kimpango wake na mtajua nyinyi, na kashasema msimention yeye linapokuja swala la Diamond Platnumz. Hawezi kuwa mtu aliyemsaidia wakati amemlipisha milioni 600. Yeye anakwambia huyo mtu alikuwa anamsaidia kweli? Sio maneno yangu, ni ya Harmonize. Na yeyote atakayerudia kumention yeye kwa Diamond Platnumz, sheria itachukua mkondo wake. Ana wanasheria kama 800 hivi. Baba jela inawaita. Jela inawaita, si jela inatuita, potelea popote. By the way, shout out to Harmonize pamoja na mambo yote yale, lakini tumeona kazi, shows ndo kama hizo. Albamu inakuja, albamu yake ya 31. Umeona? Kwa hiyo katika sanaa mambo kama haya hayakosi, mambo ya attention hayakosi. Lazima wastue kidogo wananchi kabla hujaleta bidhaa dukani, ili watu wajue ni nini cha kufanya juu yako, au sio bwana? Hivyo bwana Harmonize, hatuna deni na wewe my brother. Shout out to you. Karibu sana Metro Media TZ, Mr Newspaper. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.